Kale wakasema, ni lugha gani nzuri inayotamba dunia, inayotupa fahari kutamka fuadhini. Katika fuadi ni moyoni. Kiswahili kilikuwa ni lugha ashrafu, yani lugha ya kuheshimika sana, na ni lugha aklamu, lugha yenye heshima, na inapotamkwa kwa ufasaha huleta raha katika lisani. Lisani ni ulimi, na unapoihifadhi inaleta furaha katika fuadi. Fuadi ni moyo. Na ilipata miaka na mikaka ili Tanzania ishuhudie na ifurahie lugha ya Kiswahili katika nje ya mipaka. Na huu ni mwendo wa kuelekea pale Tanzania kule Walumbi wanapokutania. We ndugu Mswahili, kuna baadhi ya vijimaneno ambavyo ukivitumia we utaonekana ni Mswahili mzuri sana. Nasema Jean Claude nazungumza kitu gani? Unampigia simu mtu na huyo mtu ni mtu muhimu kwako, na mara ameipokea hiyo simu, na una pashawa la moyo, yani pashawa la moyo ni kwina, ni matamanio. Pashawa la moyo ni malengo. Una pashawa la moyo japo kuisikia sauti yake na amekwisha kupokea na unamwambia falau umepokea simu, yani angalau afadhali umepokea simu. Falau maana kwamba ni angalau afadhali umepokea simu. Na unamwambia hobe, nimepata kuisikia sauti yako, yani angalau nimepata kuisikia sauti yako. Hobe maana kwamba ni angalau afadhali. Na unamwambia na madhari nilikumbuka sauti yako, nilikumbuka sauti yako ukiwa unaongea nami. Na madhari ni kwa vile, na madhari ndio. Aha. Na unamwambia waama, waama nimefurahia sana. Waama maana kwamba ni kwa kweli, kwa hakika, ndio kusema waama. Wewe ndugu Mswahili, na kuongezea maneno hayo katika akiba yako, yazingatie, kamata kamatia maneno hayo na uanze kuyatumia. Wewe katika mazungumzo yako utaonekana ni Mswahili mzuri sana, mzuri sana kabisa. Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja, fanya subscribe, fanya share na ufanye comment. Vingine vitakuja ili tujenge akiba ya maneno mengi ambayo yatatusaidia katika siku zetu za usoni. Ingawa wewe ni Mswahili, lakini usijali hayo, kwa kuwa kuna baadhi ya vijimaneno ambavyo vimeshatambulika kwamba havitumiki na Waswahili wenyewe, na ukumbuke kuwa ni lugha yao, lakini bado hawatumii. Ndio maana ninataka tukuze ulumbi, ulumbi kila pahala. Ndiyo, ulumbi ni ule ufasaha wa kutamkwa, wa kutamka kwa fusuli, kutamka kwa ufasaha. Ndiyo, uhodari huo wa kutamka kwa ufasaha ndio tunasema ulumbi, yani ulumbi kila pahala. Langu jina ni Jean Claude NIYOMUGABO. Nawapenda sana. Asante. Nina nyemi. Na nyie.